Mtoto mmoja, lakini walikosana juzi na waongeleshani. Wairimu,
Yes.
habari gani?
Hello?
Hello, unanipata?
Nakusikia.
Umeweka speakerphone
Hapana, naongea tu na simu.
na ni nini? Nasikia radio umeweka juu.
Oh, iko na echo.
Oh, nyumba niko na iko. Haya, hebu tuambie nini ilitokea kwa ufupi tu tafadhali, na uongee kwa sauti.
Okay, saa mimi nilikuwa nataka mnipatanishe na bwanangu.
Mm.
Tulikosana on Sunday.
Last Sunday.
Yeah.
Mhm.
Tulitokaga vizuri tukaenda tembea, tukaacha mtoto kurudi.
Mm. Mm.
Kuna mahali mtoto anaenda kuwatch TV.
Kuona TV, eh?
Wanaenda na mtoto kuwatch TV. Saa hiyo siku ambia mtoto ende awatch, tutarudi kumchukua.
Mm. Mm.
Saa tuliporudi kwa nyumba tukapika, tukakaa vizuri, simu yake ikapigwa.
Mm. Mhm.
Hiyo simu hakutaka kuchukua.
Mm.
Nikamwambia, na mbona hujachukua hiyo simu?
Mhm.
Kwani nani amekupigia?
Mm.
Akaniambia ni watchman wa kwenye mtoto anaenda kuwatch juu ni shule.
Mm.
Nikamwambia haya, kama niyo watchman amekupigia, hebu mpigie umuulize nini siku ya mtoto ako kwa shida.
Mhm. Mm.
Akampigia simu yake ikuwa na credit.
Mhm.
Nika simu yangu mpigie nayo.
Mm.
Akaniambia si vizuri kupeana namba za watu ovyo ovyo. Nikamwambia inaweza kuwa ni mtoto. Sasa sitaingisha mambo kama hizo kwa mtoto na nisoja amekupigia simu kweli.
Mm.
Akaniambia sasa wewe kama unataka kuendea mtoto wewe muende na huko kwenye mtoto anaendea kwa wamama waendaji ni kwa boys, ni shule ya boys.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikajikaza kama mwanamke juu sijui mbona soja alipiga simu nikaendea mtoto huko.
Mm.
Kurudi kwa nyumba akaambia mtoto, wewe isiwe ifika saa 1 ukiwa huko, ikifika saa 1 unarudi kwa nyumba.
Mm.
Na kitambo walikuwa wanaenda naye wanawake wanarudi hata late hours.
Mm.
Sasa kutoka siku hiyo mimi nikanyamaza. Hii wiki yote hatujaongeleshana, naongeleshea mtoto peke yake.
Mm.
Akitaka kununua kitu kama hakuna, anakuja jikoni anaangalia sukari, makaa, nini hakuna, wanaenda na mtoto kununua.
Mm.
So jana walienda kununua wakasahau kununua makaa.
Mhm.
Sasa mimi ikafika saa 2 na sikuwa na credit ka please call anipigie.
Mm.
Saa mimi nikapiga nikaambia mtoto aende tu alale, chakula iko imeiva, makaa iliisha.
Mm.
Sasa akakuja around saa 3.
Mhm.
Nikamwambia kwa nini wewe unatake advantage tukikosana?
Mhm.
Kwa nini ulienda na hata makaa hakuna? Akaanza kuniambia sasa hivi ndio umepata mdomo ya kuongea. Nikamwambia sasa nikuongeleshe ndio tuanze vita. Sasa mimi tunarudini vita, nataka siku hizi ninyamaze.
Mm.
Akakasirika mpaka ananichukulia slasher.
Ah,
Sasa mimi nikanyamaza jikoni. Sasa sitaka ukinikasirisha na kuwa mkali. Sasa niona anaweza niua na slasher, nikanyamaza ndio akaendea
aya. Yaani kitu kidogo hivyo anakubebea slasher.
pia kiti huyu vitu zenye amenipitisha ni mingi, nimemvumilia, ameishi kunitandika, lakini navumilia hadi sasa ikumwacha.
Wow. Na umekaa kwa ndoa kwa muda gani? Umesema mwaka moja.
Tumekaa 3 years, lakini mimi hatujazaa na yeye, mimi ndio nilikuja na mtoto.
Oh, hamjapata mtoto, ulikuja na mtoto na hamjapata mtoto kwa sababu mmekubaliana ama ni kwa sababu ya shida fulani ama nini inaendelea?
Tulikubaliana tunapata hii Januari.
Oh, mlikubaliana mnapanga hii Januari.
Sasa hata jana nilimwambia sasa kama sasa tutaendelea tunashua ni miaka inaenda tuacheni tupate mtoto. Akaniambia nadhani kuzaa.
Aya.
Nikamwambia ni sawa.
Okay. Haya, kwa hivyo ungependa tumpige, yuko hapo karibu ama yuko kazini?
Niko kazini.
Mm. Na simu yako inaanza kukatakata, sijui umeenda mahali hakuna network ama shida iko wapi?
Hapa niko pamoja network.
Haya, hebu shikilia kidogo basi tupigie mzee ili muongee na tuone kama mtapatana, sawa?
Haya.
Haya, usikate simu, nampigia sasa hivi baada ya dakika kama 2. Shida kidogo ya network. Kwa hivyo naomba Wairimu tafadhali shika simu yetu tena. Wairimu Wapi tena jamani? Simu yake imekatika. Hello, Wairimu,
Ni
ni network.
Nikaa ni network.
Hey, haya, shikilia hapo kidogo nipigie mzee sasa hivi eh.
Sawa.
Haya, dakika moja tu. Kwa hivyo tunatafuta mzee, namba ya mzee ndio hii nimepewa hapa. Aha. Na mzee anaitwa Bwana Gikonyo. Kwa hivyo ningependa
Please enter your complete PIN number.
waweze kupatana. Kwa hivyo Bwana Gikonyo, tunakupigia kutoka Radio Jambo. Labda ana hata habari kwamba mke wake angependa waweze kupatana kupitia patanisho.
Ngapi?
Kwa hivyo acha tuone kama tutaweza kumpata.
Mambo. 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 Unaongoza mtoto? Levi? Wasichana wangu. Hapana, sikia, wewe ni wa nani? Unasikia ni wangu. Na wewe? Wewe sikia wangu.
Na Gikonyo anakawia kushika simu,
Hapana, nimekataa.
lakini patanisho huwa tunapambana mpaka dakika za mwisho.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call.
Hii ni mara ya kwanza, ningependa kumpigia tena, na ikiwa anatupata
Please enter your complete PIN number.
Bwana Gikonyo, ningependa ushike simu yetu ili tuzungumze kidogo hapa Radio Jambo. Tuweze kuona kama utapatana na mke wako ambaye anasema ni kama mambo yamebadilika pale. Hello? Hey, hapa kuna tatizo nakwambia, kwa sababu hata namba ya Wairimu pia na katika katika. Sijui kama tutaweza kupatana na, kwa sababu unaona namba yake, namba ya Wairimu pia imekatika tena. Acha nijaribu kumpigia tena,
Please enter your complete PIN number.
huenda ikawa kuna shida ya network mahali yuko mzee, naye bado hajashika simu, lakini wacha nirudi nipigie Wairimu tena, kwa sababu unajua lazima niweke.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh. Shida ya network. Haya, wacha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Shida ya network hapa. Najaribu mara nyingine tena kumpata Wairimu. Ikiwa itashindikana, tutaona vile tutafanya.
The number you have dialed is currently unavailable.
Oh.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, hii ni shida ya network jamani, shida ya network, na sidhani kama tutapoteza muda kuweza kuwatafuta tena, kwa sababu hata tukijaribu bado itakuwa ni vile vile. Okay, na sijui kama nina nafasi ya kufanya patanisho nyingine. Ni saa ngapi sasa hivi? Ni saa 2:50, saa 2:50. Sijui tufanye namna gani. Ghost angekuwa hapa angenisaidia. Kwa hivyo okay, na tayari huyu mwanadada tayari amejieleza, amesema kwamba huyu mzee wanakosania mambo madogo madogo. Kwa mfano hii mambo ya simu, sijui kulikuwa na sijui askari amepiga simu, mtoto alikuwa ameacha mahali wanaona TV, kurudi nyumbani wakaongea ongea.